Katika miaka ya nyuma, watu wa Israeli walikuwa wakitoa sadaka na zawadi mbalimbali hekaluni mwa Mungu. Hata walipokosea, walitakiwa kutoa sadaka mbalimbali ikiwemo mifugo pamoja na ndege. Kutokana na kuwa Waisraeli wengine walikaa mbali sana na hekalu la Mungu huko Yerusalemu, hivyo hawakuweza kufikisha mifugo yao katika hekalu hilo la Bwana ili wamtolee sadaka na zawadi. Na hapo ndipo wafanyabiashara walipoanza kuuza mifugo na ndege katika hekalu la Mungu, ili wale wasioweza kutoka na vitu hivyo mbali basi waweze kuvinunua pale pale hekaluni na kumtolea Mungu. Siku moja wakati Pasaka ya Wayahudi ikikaribia, Yesu alikwenda mpaka Yerusalemu, akakuta watu wakifanya biashara mbalimbali katika hekalu la Mungu. Akakasirika sana, akaanza kuwafukuza wale wanyama, kondoo na ng'ombe, lakini pia hata ndege waliofungwa aliwaachilia huru. Akapindua meza na kuzimwaga fedha za waliokuwa wakifanya biashara ya kuvunja fedha hapo. Hata wanafunzi wake wakashangaa Yesu kwa nini alifanya hayo, lakini wakumbuka neno linalosema, wivu wa nyumba yako utanila. Wale wafanyabiashara wakamhoji Yesu wakisema, ni ishara gani utaonyesha kwamba unafanya haya? Yesu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku 3 nitalisimamisha. Wakashangaa sana kauli hiyo ya Yesu, huku wakijiuliza, hekalu hili limejengwa kwa muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku 3? Wao walidhani Yesu aliongelea hekalu la jengo. Hawakujua kuwa Yesu aliongelea hekalu la mwili wake, na ndiyo maana hata walipomsulubisha mpaka akafa, alifufuka ndani ya siku 3.